Hivi kuna timu haimtaki Feitoto?
Ah, sorry.
Hivi kuna timu haitaki kuwa na mchezaji kalba ya Feitoto? Ni Yanga, ni Simba au ni Azam?
Hapana, zote zinamtaka.
Hivyo ndivyo unavyoweza kusema kwa timu inayosaka saini ya Fabrice Ngoma.
Huyu mwamba ni Faisali aliyechangamka.
Ukiwa na Fabrice Ngoma una zaidi ya beauty beauty. Baada ya purukushani za hapa na pale katika klabu yake ya Al Hilal ya Sudan, Simba wapo kwenye hatua za mwisho kufanikisha dili la chuma hiki. Kiungo wa shoka mwenye kila aina ya sifa za kuichezea timu yenye malengo makubwa kama Simba. Leo kazi yangu ni moja tu, nitakwambia kitakwimu Fabrice Ngoma ni nani. Nitakwambia ubora wake upo wapi. Nitakwambia kwa Simba ya Roberto Robertinho anamudu kucheza wapi na kwa nini. Lakini pia usije ukasahau, nitakupa mapungufu yake na nitakupa na njia za kumaliza mapungufu hayo kwa kutumia muda mfupi zaidi. Relax. SoccerData ipo hapa kwa ajili ya kukupa madini haya ya kiufundi. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia hii kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Kwa wale wote wanaotaka kufadhili uchambuzi huu, basi nafasi zipo na bei ni chee kabisa. Wasiliana nasi leo kwa namba hizi hapo chini, lakini pia unaweza kutupigia kupitia namba hizo hizo. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Fabrice Ngoma ni Mkongomani aliyezaliwa Januari 22 mwaka 1994. Ana urefu wa sentimita 188.
Hakika huu ni urefu wa haja.
Ngoma ni moja kati ya wachezaji versatile wenye uwezo wa kucheza namba zote za katikati, kuanzia kiungo wa ulinzi, kiungo wa kati, box to box, kiungo wa ushambuliaji na hata inside 10 nyuma ya mshambuliaji. Katika nafasi hizo zote alishawahi kutumika tena kwa ubora mkubwa kuanzia akiwa pale AS Vita Club, bila kusahau Raja Casablanca na hata Al Hilal ya Sudan.
Sifa kuu za Fabrice Ngoma.
Ngoma ni mchezaji wa work rate kubwa, kuvuja jasho jingi ndiyo sifa kuu alionayo. Hii inamfanya kuwa mchezaji anayemudu majukumu yake uwanjani, hasa kutokana na namba anazocheza kuhitaji work rate kubwa kama alionayo. Ngoma anakaba, Ngoma anapiga mashuti, Ngoma anatoa pasi za mwisho, Ngoma ni mwepesi, yuko haraka. Ngoma ni mtukutu, anapiga tackles, anaingilia mchezo na hata kufanya clearance. Ngoma ni mzuri kucheza kimuunganiko kwa maana ni mwepesi kusoma mikimbio ya wengine kisha kuifanyia anticipation. Moja kati ya viungo wachache wenye sifa nyingi za kufiti kucheza timu yoyote ile basi ni Ngoma. Huyu jamaa ni modern midfielder, kiungo anayetawala maeneo yote ya uwanja.
Je, kiwango chake kwa sasa kipoje?
Majeraha yanamfanya kukosa mwendelezo mzuri, lakini pindi anapopewa nafasi hufanya kazi kubwa na iliyotukuka. Pale Al Hilal amecheza vizuri, japo sio katika mechi nyingi, lakini hizo chache alizocheza akiwa fiti ameonyesha kuwa yeye sio kiungo wa kumchukulia poa. Kutoka chimbo, acha nikupe takwimu zake za klabu bingwa Afrika katika kundi B. Kupitia takwimu hizi, twende tukaone mwamba ni fundi zaidi wapi na ana changamoto zaidi wapi. Fabrice Ngoma katika mechi sita za kundi B klabu bingwa Afrika msimu uliopita amecheza katika mechi tatu. Mechi hizo ni dhidi ya Cotton Sports ya akina Che Maron Fondo, kisha dhidi ya Mamelodi Sundowns na mwisho ni dhidi ya Al Ahly ya Misri. Katika kulinganisha performance yake katika mechi hizi tatu, utabaini kuwa mechi yake ya kwanza dhidi ya Cotton Sports ndiyo mechi aliyocheza kwa dakika chache zaidi, dakika 26, huku dhidi ya Mamelodi Sundowns amecheza dakika zote 90, huku ile dhidi ya Al Ahly ugenini ametumika kwa dakika 66. Katika mechi zote tatu hajafunga goli wala hajatoa pasi ya mwisho. Dhidi ya Mamelodi Ngoma aligusa mpira mara 43, ikiwa ndio mara nyingi zaidi. Hapa utaona kuwa Ngoma ni kiungo anayeitaka mali muda wote, sio mwoga. Mara zote anapenda kuwa na mpira kisha kupeleka kule unakotakiwa kwenda. Ngoma kwenye kupiga pasi rura ameonekana kuzinyoosha zaidi dhidi ya Cotton Sports, kwani alipiga pasi 24 na 20 sawa na asilimia 83 zilikuwa sahihi, kwa maana ziliwafikia walengwa. Mechi nyingine ambayo alikaza zaidi ni dhidi ya Mamelodi Sundowns, kwani kwenye pasi 28 19 zilikuwa sahihi.
Sahihi. Lakini pia katika mechi zote tatu Ngoma ana wastani wa kutoa pasi moja muhimu kwa kila mechi. Fabrice Ngoma sio mpenzi wa kupiga cross. Hii ni kutokana na eneo analotumika mara kwa mara halimpi nafasi ya yeye kupiga cross. Ngoma ni master of long balls, anajua kupiga mipira mirefu, zile pasi za mkude za kuswichi eneo moja la uwanja kwenda lingine zipo nyingi sana kwa Fabrice Ngoma. Mwamba katika pasi ndefu 7 alizopiga dhidi ya Cotton Sports zote ziliwafikia walengwa. Hii inakuonyesha ni jinsi gani Mwamba anapenda kupiga pasi za aina hiyo, lakini pia usahihi wake ni wa kuvutia. Ukimtazama Ngoma wa pale Al Hilal sio kama Ngoma wa Raja Casablanca. Ngoma wa Raja alitumika kama kiungo wa ushambuliaji, lakini pia kama box to box midfielder. Katika role hii alikuwa anapiga sana mashuti, alikuwa akimsalimia sana golikipa wa upinzani. Ngoma wa Al Hilal chini ya Ibenge ni Ngoma anayekaba zaidi, ni Ngoma mwangalizi wa holding midfielder zaidi ya attacking midfielder. Maana yake rate yake ya kupanda kushambulia ni ndogo mno, na ndiyo maana hata takwimu zake za kupiga mashuti zipo chini. Ngoma unaweza mfanyia vitu vingine, lakini sio kumshinda kirahisi kwenye kugombania mipira ya 50 kwa 50. Mwamba yuko vizuri. Kwa mfano, katika mipira 10 ya 50 kwa 50 aliyokutana nayo ardhini dhidi ya Mamelodi Sundowns alishinda 8. Katika mipira miwili dhidi ya Cotton Sports alishinda mmoja, na katika mipira mitatu dhidi ya Al Ahly alishinda mmoja pia.
Twende tukazitazame takwimu na tabia zake za kiulinzi katika mechi hizi tatu.
Takwimu za kiulinzi kwa Ngoma si haba. Dhidi ya Mamelodi Sundowns alifanikiwa kufanya uokozi wa lazima mara moja. Maana yake kama angezembea basi wapinzani wangeandika goli. Kuingilia mchezo Mwamba anajua, kwani ana wastani wa kuingilia japo mara moja kwa kila mechi. Ngoma kwenye tackles ni kama Inonga au Maron Fondo.
Mwamba anajua.
Katika mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns alipiga zile zenyewe 5, huku dhidi ya Cotton Sports alipiga moja. Hii inakuonyesha Ngoma ni aina gani ya kiungo hasa kwenye masuala ya kiulinzi. Lakini pia inakupa picha halisi kuwa sifa nyingi alizonazo ndizo zinazomfanya kumudu kutumika katika eneo lolote la kiungo, kuanzia ulinzi, kiungo wa kati, ushambuliaji na hata box to box.
Je, atatumikaje Simba?
Kuhusu kufiti mbele ya Roberto Robertinho sio shida, Mwamba anafiti kwa 100%. Wote tunajua kuwa Roberto ni mpenzi wa viungo wenye work rate kubwa, viungo wenye mapafu ya mbwa, mapafu ya mbweha, viungo wenye mikimbio mingi, wenye uwezo wa kufika eneo lolote la uwanja na kutekeleza jukumu fulani. Fabrice Ngoma atakuwa kipenzi cha Robertinho kwa staili yake ya kiuchezaji. Uwanjani Roberto bila shaka atamtumia zaidi Ngoma kama box to box kwenye double central midfielder, hasa katika mfumo wa 4-1-2-3. Ngoma akitumika hapa atakuwa na msaada mkubwa zaidi kuliko hata akitumika kama holding midfielder. Vuta picha, chini kuna Sadio Kanouté kama holding, kisha juu yake kuna Ngoma na Mzamiru Yasin Serembe. Hapa tu unapata picha ya kiukatili katika dimba la kati, kwa maana kuna wapiga pasi, kuna wakata umeme, na kubwa zaidi wana work rate kubwa ya ukabaji kiasi kwamba ni ngumu kuamini kama kuna mpinzani ataweza kuishambulia Simba kupitia katikati. Si hivyo tu, lakini pia Ngoma anaweza kutumika kama kiungo wa ushambuliaji, kwani uwezo wake wa kupiga mashuti nje ya boksi utakuwa na msaada mkubwa kwenye mipira ya rebound. Lakini pia atakuwa na msaada wa ukabaji kuanzia juu ya uwanja kama ambavyo Roberto hupendelea timu yake kufanya, hasa katika ukanda wa mwisho, yaani ukanda wa mpinzani.
Je, ni ipi changamoto yake kubwa?
Ukiyatazama maisha ya Fabrice Ngoma baada ya kuondoka pale Raja Casablanca sio ya kudumu kwenye timu moja. Ngoma amekuwa si mchezaji wa kumaliza msimu. Kinachomsumbua zaidi ni majeraha. Majeraha ya mara kwa mara humlazimisha kuvunja au kuvunjiwa mkataba. Ishu ya majeraha ina vitu vingi ndani yake, lakini binafsi naona Simba wana nafasi nzuri ya kuzuia majeraha kwa Ngoma kisha kumtumia ipasavyo. Pale Simba kuna mwamba mmoja ameletwa anaitwa Mikael Gendia. Huyu ni sports scientist aliyebobea kwenye utimamu wa wachezaji. Na shauri programu ya kwanza kwa Ngoma iwe ni dhidi ya Igendia kwa ajili ya vipimo, lakini pia tiba ya kimazoezi. Si hivyo tu, lakini pia matumizi ya mchezaji mwenyewe mwanzoni mwa msimu yasiwe makubwa. Lazima atumike kimkakati ili japo kumfanya awe fiti kwa 100%. Matumizi mabovu ya mchezaji aliyetoka injury ndiyo yalimuua Ismail Sawadogo, yalimpoteza na hata kutemwa kabisa.
Kitaalamu, mchezaji Kalba Sawadogo alitakiwa kutumika kuanzia mwishoni kwenda mwanzoni, yaani aanze kupewa dakika 5 za mwisho, dakika ambazo game intensity huwa ndogo, wapinzani hawakamii sana, kisha ziongezeke kutokana na maendeleo ya mchezaji husika, yaani zije 10 kisha 15, taratibu taratibu, zikifika 30 hapo mchezaji atakuwa fiti tayari kwa kuanza kipindi cha kwanza. Sawadogo ni kama walimuua tu, yeye akaanzia kipindi cha kwanza akakutana na Ngoma bado ngumu, nishati ya kutosha, akalazimika kutumia nguvu zaidi ya uwezo wa nguvu aliyotakiwa kuitumia. Kilichotokea ni majeraha kuongezeka na mwishowe akapewa thank you. FABRICE Ngoma asifanyiwe kama alivyofanyiwa Sawadogo. Naamini uwepo wa mtaalamu Igendia kutakuwa na mabadiliko kama haya. Kwa leo acha niishie hapa. Niambie, je, Ngoma anastahili kuwa mrithi wa Jonas Mkude Simba? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.